Dr. Joseph Kizito, ajiandae Mheshimiwa Mwijage, ajiandae Esther Bulaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi ninakushukuru kwa kunipa fursa hii asubuhi niweze kuchangia hoja iliyopo mezani. Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niungane na wewe kukiri kwamba ni rahisi sana kuchangia hoja hii iliyopo mbele yetu, lakini ni ngumu sana kuitendea haki kwa kupitia michango yetu kwa sababu ya umahiri wa Mheshimiwa Waziri na timu yake na kwa namna ambavyo wamewatendea haki wa Tanzania. Yote ambayo tutayachangia yakiwemo ya kwangu hayawezi kufanana na uhalisia wa mambo yalivyofanyika huko field.
Aje atumie huku.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa kupata fursa hii na nimeeleza yale maneno ya awali, nadhani yameingia kwenye rekodi za bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimefuatilia hotuba hii vizuri. Nimeangalia mafanikio ya kitaifa na hapa naomba niyarejee baadhi. Miradi ya kitaifa peke yake nchi nzima tumefikia 85% ya vijiji vyote vya Tanzania vimefikiwa na maji. Lakini pia ongezeko la bajeti ambalo limeelezwa kutoka bilioni 680 mpaka trilioni 1. Lakini pia fedha za malipo ya matokeo, lipa kwa matokeo kutoka dola milioni 350 mpaka dola milioni 356. Lakini nikikuondoa huko Mheshimiwa Naibu Spika, nikikupeleka Madaba jimboni kwangu kwa wananchi wa Madaba kule, katika kipindi hiki tu cha awamu hii ya sita kuanzia mwaka 2020 mpaka leo, Madaba peke yetu tumepokea zaidi ya bilioni 12 kwenye miradi ya maji. Na Mheshimiwa Naibu Spika, pia iingie kwenye rekodi zako za bunge kwamba hakuna kijiji chochote ndani ya halmashauri ya wilaya ya Madaba ambacho hakijafikiwa au na maji au na kazi ya ujenzi wa miradi ya maji inayoendelea. Haya yote Mheshimiwa Naibu Spika ni kielelezo kwamba wizara hii imepata mtu kazi kweli kweli, mtu makini, mtu mzalendo, mtu anayewapenda Watanzania na anayeipenda nchi yake kwa dhati kabisa. Nitumie fursa hii kumpongeza sana kwanza Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye alimwamini Mheshimiwa Jumaa Aweso na timu yake na akawapa jukumu kubwa hili na akawawezesha kibajeti kuweza kufanya mambo makubwa sana yaliyofanyika kwenye wizara hii ya maji. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, kwa kuiongoza wizara hii kwa umahiri mkubwa sana. Maneno mengi yamesemwa kuhusu Aweso. Mimi sio msemaji mzuri, sina maneno mazuri, lakini ninachokisema, Mheshimiwa Aweso ni moja kati ya watu wachache sana ambao taifa letu linajivunia kuwa naye. Ni mtu ambaye anawajali watu wa aina zote, anakwenda mahala popote, atakaa na Watanzania wote wenye changamoto ya maji. Amekuja kwenye jimbo la Madaba mara nyingi na amefanya mambo makubwa sana. Huyu watu wa Madaba hawamshangai wala kwa jina wala kwa sura. Kakaangu Aweso, ninakuombea neema na baraka za Mwenyezi Mungu uweze kudumu katika utumishi wako. Na Mheshimiwa Aweso, nimewaona wananchi wa Pangani hapa, nimewaona viongozi wa Pangani hapa, nimeona familia. Kwanza nishukuru familia yako na niwashukuru watu wa Pangani. Wametupa zawadi kama taifa, wametupa zawadi kama wabunge, Wametupa zawadi kama Watanzania. Zawadi hiyo ni wewe. Wewe ni mbunge wa Pangani, lakini wewe ni mbunge wa kila bunge jimbo la Tanzania, kwa sababu unatutendea haki sawa na Wanapangani. Niwaombe Wanapangani, tusipoteze lulu hii ambayo tumepewa, tuhakikishe tunaisimamia. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa Madaba nimeeleza, niombe tu kuna maeneo machache ambayo Mheshimiwa Waziri naomba ayazingatie, pamoja na kazi ambazo nzuri zinaendelea pale Madaba. Tuna changamoto ya mradi huu wa maji ya Wino, kata ya Wino, kijiji cha Wino. Tuna changamoto ya utoshelevu. Tunaomba pale tukafanye usanifu mpya wa mradi mpya wa wananchi wa Wino. Lilondo mradi ulisanifiwa muda mrefu, utekelezaji wake una changamoto. Tunaomba mtuongezee fedha eneo lile. Na pale Mheshimiwa Waziri nikukumbushe kulikuwa na ahadi ya makamu wa rais bado haijatekelezwa. Kwenye kata ya Mkongotema changamoto tunayo Lutukila. Ninaomba Mheshimiwa pale tufanye usanifu upya ili kuwezesha eneo lile kupata huduma. Kata ya Matetereka, maeneo ya Maweso na Mwalusagi bado tuna changamoto. Mheshimiwa Waziri, pia nikukumbushe kuhakikisha kwamba kama ambavyo uliahidi kwenye kata ya Mtyangimbole, lakini pia kwenye kata ya Gumbiro kwa vijiji cha Gumbiro na Ngadinda, ile miradi kasi ya ujenzi inatia moyo, lakini nikuombe tu uendelee kuweka mkazo ili ndani ya muda mfupi inavyowezekana wananchi wa maeneo yale waanze kupata yale maji na kuyatumia kwa mahitaji yao. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri, nirejee kukushukuru wewe, lakini nawashukuru sana wasaidizi wako, naibu waziri pamoja na katibu mkuu na timu yake yote kwa namna ambavyo umetupa kipaumbele Madaba. Niwashukuru sana meneja wetu wa mkoa pamoja na wa wilaya pamoja na mkuu wetu wa mkoa ambao wanatupa ushirikiano sana katika kutekeleza majukumu haya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda naomba kuunga mkono hoja na nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa.